Mkuu, kampuni yetu hii inachakata na kuchimba mawe ambayo tunapata mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya na Mtwara pia, na malighafi yetu huko hatujaanza process, baada ya muda mfupi tutaanza.
Mhm. Mm. Mm. Kwa hiyo mnachimba mawe alafu mnazalisha hizi.
Kama yeah, tunachimba, tunakata, tunasugua, yani polishing, alafu tunauza.
Ah.
Na hii tunatengeneza kwa ajili ya meza au furniture, kwa ajili ya ukuta, kwa ajili ya floor, na actually ni artworks, kila kitu unaweza ukatengeneza.
Mm. Mm. Kwa hiyo hammix chochote, ni jiwe lile lile mnalisugua tu.
No, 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 this hii ni natural color, mheshimiwa. Tunalisugua.
Ah.
Na usiniombe kesho ukiona kitu kama hiki useme nataka kama hii, hapana.
Mm.
Katika block moja unaweza ukapata rangi zaidi ya 7. Kwa hii ni assorted material.
Okay. Mm.
Ila sisi tuna lugha ambayo tunasema shade gani, ukinikumbusha kwamba tutakupa brochure unasema nataka shade ya aina fulani.
Mm.
Lakini tumezipa majina kwa kadiri ambavyo sisi tumeziweka.
Mm. Okay. Okay.
Kuna Kilimanjaro, kuna nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bidhaa zetu hizi tuna wateja hapa Tanzania, hata nchi za nje pia tunapojaliwa tunauza.
Mm. Okay.
Ni bidhaa
Na hii raw material iko kwa ukubwa gani, wingi gani?
no, raw material tulionayo kwa mfano Songwe tuna almost zaidi ya kubiki 600,000 ambayo tunaweza kuchimba hata miaka 40 ijayo.
Okay.
Alafu pia hapa tunayo wilaya Mbeya vijijini, ile ndio kidogo tuna kubiki kama 400,000 ambayo miaka 25 tunaweza kuchimba.
Mm. Okay.
Tukuyu pia tuna mlima kule, mlima Livingstone ambayo pia tunachimba kwa muda mrefu.
Mm.
Ila Mtwara nako pia hii material iko kubwa. Kwa nchi yetu hatuna tatizo katika material ya bidhaa yetu.
Mm. Okay.
Normally hizi bidhaa hii material tunaita onyx, ni special ambayo inang'aa kuliko mawe yote.
Mm.
Ukileta granite na sodalite, lakini hii ni onyx ambayo ni special kwa mkoa wa Mbeya.
Mm. Mm.
Utashangaa Tanzania huwezi ukaikuta au Afrika ukaikuta kama hii.
Mm.
Ila matatizo yake ni kwamba katika block moja tunakuwa na craze nyingi, yani inahitaji matibabu makubwa, alafu inapatikana takataka nyingi.
Mm. Mm.
Kwenye block ya kubiki mita 6 unaweza kupata kubiki mita 2.
Okay. Oh.
Yes, kwa ndio hii tatizo la biashara hii. Na ukiangalia hapa tunaitibu. Hii tunaitibu, tunaongezea material ya kuitibu.
Mm. Okay.
Alafu ugumu wake ni kwamba ukataji wake tunatumia diamond wires.
Mm.
Na kila kitu activities yake lazima utumie diamond wire.
Mm. Mm.
Tunatumia maji. Kwa hiyo gharama ya uzalishaji kidogo ni kubwa, inahitaji utulivu wa hali ya juu. Ardhi au watu huwezi ukaproduce kitu kama hiki.
Okay.
Ndio mkuu. Na tulipui na tusagi, yani tunakata kama mbao.
Mm. Mm.
Na ndio maana utakuta hiyo slab hizi kubwa, tunaweza kutoa slab kubwa zaidi ya mita 2.5 kwa mita 2.5 kutokana na mahitaji ya soko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi rangi ni natural.
Ile crack ile inaonekana kama crack.
Hii ni roots, yani ni mizizi ya miti, sio crack.
Ah,
Hata ukipiga ngumi haikatiki. Pale inapopita mizizi, root soil ndio inaacha alama, lakini sio kwamba ni crack.
haikatiki. Ah, okay. Ah.
Ukiangalia nje huku unaiona, lakini bado iko imara.
Mm.
I can show you. Unaweza kuiona. Kwa hiyo hii ni kama rangi yote imechanganyikana.
Lakini jiwe lenyewe mnalipata jepesi ili lote ni jiwe.
Ni jiwe. No, no, jiwe. Kwa mfano hapo ukibeba ni zaidi ya kilo 300 hili peke yake.
Okay, okay.
Inatolewa wakati wa kukata kwenye mashine,
Yeah. Kwenye mashine
Ah, aha.
hii sisambaratika kwenye mashine.
tunaweka treatment.
Kwa hiyo hili lote ni jiwe lenyewe.
Support chini.
Ndio.
Ah.
Na kiwanda hiki ni kikubwa ambacho kinaweza kuzalisha yani mahitaji ya Tanzania ikashinda. Tuna kiwanda kikubwa kiko Igunga.
Market.
Marketing ndio shida kidogo, hasa kwa sehemu ya ndani ndio inatuletea shida.
Lakini nje mnauza.
Tunataka serikali itusaidie tupate market hiyo.
Lakini pia serikali imekuwa inapiga tafu kununua. Serikali imekuwa hata haiagizi, hamnunui.
Hatununui. Sasa hivi ukiweka ofisini wanavunja.
Hawezi kuvunja hii, ni daima hii milele, haiwezi kuvunjika hii.
Ni ngumu, ni ngumu kidogo.
Sawa bwana.
Kwa hiyo tunatengeneza kama nilivyosema artworks ni mitungi midogo ambayo tunatengeneza.
Mm. Tutanunua kwa majengo.
Very durable.
Ndio, karibu.
This is very durable. Once it is fixed, haiwezi kuvunjika.
Okay.
Ya, kwa mfano ukiweka sakafu mpaka utue ibanduke ni miaka 260. Na ikipoteza ikivubaa tunakuja kupolish inarudi upya.
Okay.
Hizi ceramic tile maximum ni 11 years. Miaka 11 ikipita inabanduka yenyewe hata usipotaka.
Mm.
Ile changing weather ikija baridi ya joto tutaiona, lakini never ever.
Mm.
Kwa hii ni durable kwa muda mrefu sana.
Okay.
Ndio. Alafu ina shine. Alafu pia tunatengeneza ile kitchen top.
Ndio maana nikasema tutanunua kwa majengo kwa sababu najua wanafanya tops.
Karibu sana.
Haya, asanteni sana.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Salim Jessa, ni mkurugenzi mtendaji wa Marmo Granito Mines Tanzania Limited. Sisi tunashughulika na kukata na kuchakata miamba inayoitwa marbles na granite. Tunachimba mkoa wa Songwe, tuna kiwanda chetu kiko mkoa wa Mbeya hapa Mbeya mjini. Na kongamano kama hiyo tunaona kwamba inatuletea fursa kubwa sana, kwa sababu tunafungua soko ya viwanda vyetu vya ndani na bidhaa zetu za ndani na bidhaa tunazozalisha sisi inatangazika, inatangazwa na inaonyeshwa kwa watu tofauti, nchi za jirani wanakuja kutembelea sisi hapa, na hii inaongeza soko ya bidhaa zetu. Na nadhani kongamano kama hizo zinaweza kuchochea azma ya serikali ya nchi ya viwanda, Tanzania ya viwanda. Na sisi tumefurahi sana kuwa kushiriki kwenye kongamano hili. Tunaona kwamba tutafanikisha kupanua wigo wa soko yetu. Nashukuru sana.